Wajumbe, kama mnavyofahamu, mfuko wetu bado ni mchanga na tofauti na mifuko mingine ya hifadhi ya jamii nchini. Kwa hiyo mtakubaliana nami kwamba tunalo jukumu kubwa la kufanya kazi kwa weledi, juhudi na maarifa ili kujenga mfuko na kuuwezesha kutimiza malengo na matarajio ya wadau na nchi yetu kwa ujumla. Ni imani yangu kwamba mada zilizowasilishwa zimetujengea uwezo, uelewa na zitasaidia katika kutimiza wajibu wetu kama waajiri kwa kuzingatia matakwa ya kisheria. Wote hapa kuanzia mwenyekiti wangu ameeleza namna ambavyo mlikuwa na darasa zuri. Kwa hiyo nataka tuwe wanafunzi walimu, kwamba baada ya hapa tuna graduate sisi tuwe walimu kule tunakwenda. Msisitizo hapa, mfuko huu bado mchanga, watu hawauelewi, lakini una faida nyingi sana kwa wafanyakazi na kwa waajiri. Sasa tukaifanya hiyo kazi. Mimi tayari nimeshapata lile desa lile pale nalo, nitaondoka nalo la kulisoma na kulielewa. Kwa kila mmoja, kwa haya tuliyopata hapa, natamani sana kusikia elimu inatolewa kwa kiasi kikubwa huko tuendako. Ndio maana ya semina. Unajua kuna watu wanaenda sehemu anaondoka kama alivyokuwa, hakuna tija, hakuna maana. Kama leo ukaa hapa, yani hujapata hata neno moja, hujaweza kusikia hata kitu chochote. Mimi naamini wote tulioko hapa tutatoka tofauti na tulivyokuja. Hiyo ndio maana ya semina hii. Lakini pia tumepata elimu namna ambavyo michango inavyoweza kusanywa na waajiri, namna ya kulipa fidia kwa wafanyakazi na wategemezi. Na kama alivyosema mkurugenzi, mimi nimekuwa mdau sana wa mfuko huu. Waliwahi katika ukumbi ule wakaja hapa, tulikuwa na shida namna ya kutathmini fidia. Mtu kapata ulemavu, akipata ulemavu mtu anakuja anamwambia mimi milioni 60. Kwa lipi? Kuna vijana fulani wawahi kuja siku nasikiliza kero, anasema mimi nimeumia na mdai mwajiri wangu milioni 10, kidole hiki hakikunjuki. Nikamwambia hebu nyosha. Nipo mbana akakikunjua. Lakini anasema kidole hiki hakifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo milioni ngapi? Nataka milioni 10. Kidole tu haki. Kwa hiyo tulikuwa na shida na mkurugenzi akakubaliana na mimi, walikaa hapa na wataalamu namna ya kufanya tathmini. Walikuja madaktari, watu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, watu mbalimbali. Tatizo hilo la watu wa kufanya tathmini tumeimaliza. Kwa hiyo yeye alisema tu kumbe aliachishwa kazi kwa udokozi. Alikuwa anauza, anapewa, kachukua hizi nani hawa wanaoenda kufanya sales huko za soda nini, akaingia shoti. Kwa hiyo shoti shoti shoti, akamwambia bwana, kwa mazingira yako kweli tunakuachisha. Yeye akajua huyu anijui. Kwa hiyo akawa anakunja kile kidole. Anasema bwana, mimi nilikuwa na staji, mimi nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani, wamenidhulumu, nina ulemavu, Na mwenzake yule alikuja naye amempa kampani, anasema na mimi bega hili sijisikii vizuri. Kwa hiyo sisi tunataka, tumemwambia yule atulipe. Nikaambia msiwe na shida, watu wa idara ya kazi mko hapa, wasaidieni hawa. Kuna wataalamu tumewapata wa kutathmini, wewe kidole hakikunjuki tutajua ukweli. Waliishia hawakwenda hata idara ya. Kwa hiyo maana yake nini? Nisingekuwa na elimu ile ya kwenda kufungua ule mkutano na kuelewa, na mimi ningeingia mkenge. Na leo hapa kama mnaniona toka nimekuja nilikuwa nasoma kile kinani. Maana yake sasa na mimi nitakuwa na muelewa, kwa sababu mambo haya yanahitaji msukumo. Kama mkuu wa mkoa, kiongozi wa shughuli za serikali, lazima kuwa na uelewa mzuri. Kwa hiyo mimi nawaonea wivu wenzangu, leo mmejifunza mambo mengi sana. Hongereni sana. Ndugu wajumbe, katika mkutano huu mmejadiliana mambo mbalimbali zikiwemo changamoto tunazokutana nazo katika utekelezaji wa sheria ya fidia. Ndio hayo niliyokuwa nasema. Naomba nitumie nafasi kutoa agizo kwa mfuko kuzifanyia kazi kwa haraka changamoto zinazoukabili mfuko kwa sasa. Sasa haya ni maneno ya Jenista Mhagama. Aidha, naagiza mfuko kuhakikisha malipo ya fidia kwa wafanyakazi yanatolewa kwa wakati ili kukidhi matarajio ya wadau. Kaguzi za mara kwa mara zifanyike ili kuwakumbusha waajiri wajibu wao na kuleta mahusiano mema baina ya mfuko na wadau. Pia nitumie nafasi hii kuwaasa waajiri ambao bado wanasuasua watekeleze wajibu wao kwa kujisajili na kuwasilisha michango katika mfuko. Mimi niwapongeze wale ambao wako huku Mbeya. Kila tukifanya maonyesho ya Nane Nane, sisi tumekubaliana kwa nyanda ya juu kusini na hasa mkoa wa Mbeya, ili kuendana na sera ya uwekezaji usiokuwa na urasimu, tumetengeneza one stop center, kwamba unamkuta mtu wa NEMC, mtu wa uwekezaji, huu mfuko, wote kwa wakati mmoja wako dirisha sehemu moja. Mbeya wanafanya vizuri kwenye maonyesho, nimewaona mara kwa mara wanafanya hivyo, wako pamoja. Kwa hiyo wananchi wanapata fursa ya kuanza kuelewa. Maana unaweza kusema mbona mimi ni mwekezaji, TIC wamekupa sawa, asubuhi yupo mtu wa NEMC, vipi, mbona mambo yako hajakaa vizuri wewe? Haya, kesho kutwa mfuko upo pale. Baada ya hapo TBS wapo. Baada ya hapo TFDA wapo. Sasa wote hapa sisi kwa mkoa wa Mbeya tunataka hao watu wawasiliane kwa haraka, na kweli wanafanya hivyo, na mikoa mingine mfanye hivyo ili kusaidia kuondoa urasimu katika hali ya hasa hasa hii ya uwekezaji. Hao watu wote kwa wakati mmoja wanafahamiana, wanabadilishana information na wana uwezo wa kwenda kwa wakati wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hili nalo ni jambo zuri sana. Lakini pia nimeona faida mbalimbali za mfuko huu. Kwanza, kuwepo kwa mazingira bora kazini. Haya yanatoa matumaini kwa mfanyakazi, lakini pia uhakika wa kipato baada ya hiyo ajali au kuumia kazini kwa mfanyakazi au wategemezi, uhakika ni faida. Lakini pili, kuongezeka kwa uzalishaji, kwa maana mazingira bora yanaleta tija na ufanisi, maana yake unaongeza uzalishaji.
Lakini pia kwa waajiri pia kuna faida zake. Kama wewe ni mwajiri, maana yake uzalishaji utaongezeka. Lakini pili, kuepusha migogoro na malalamiko. Hayo unatoa sasa, yanabaki kwa mfuko, si unachangia. Sio wewe tena wa kuanza mtu anakuja kwa mkuu wa mkoa kwenye siku ya kusikiliza kero, mimi iko hivi nini, mfuko upo. Lakini lingine nimeliona kwamba basi kama malalamiko haya hayapo, lakini pia sasa kwamba wewe unachangia, unaachana na ile, unapata muda wa kutosha wa kufanya shughuli zako zingine kuliko kuanza kusumbuana na mfanyakazi. Nimekuja leo nafuatilia fidia yangu, nimekuja hivi, mfuko kule wewe unalipa, unaachana na hiyo, maana yake unapata muda mzuri wa kufanya kazi.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh.
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.